Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tumejifunza kuhusu ushindi au kuwa mshindi, na somo kubwa ambalo tumejifunza leo ni kwamba wewe ni mshindi. Tumejifunza niliona ni vizuri kujifunza au kufundisha wafuasi wa Yesu kuwa washindi kwa sababu ya kwanza, Yesu tunayemwamini ni mshindi. Mtu mshindi ni mtu ambaye anaona kushinda kabla hajashinda. Yesu alisema wataniua, lakini siku ya tatu nitafufuka. Na kweli wakamuua, na siku ya tatu akafufuka kama alivyosema. Hiyo ni ishara ya kwamba Yesu alikuwa ni mshindi hata kabla hajashinda. Mtu mshindi ni mtu ambaye ana moyo wa kushinda au wa kufaulu hata kabla hajafanya mtihani. Kwa hiyo ni vizuri kabisa kila mtu ambaye ni mfuasi wa Yesu Kristo, kwa kumwamini Yesu Kristo kikamilifu, aamini ya kwamba yeye ni mshindi. Ni ukweli kwamba mtu ambaye amemwamini Kristo yeye ni mshindi. Kwa vyovyote vile, hata mapepo, wachawi wakijaribu kumshinda hawawezi kufanikiwa, kwa sababu ndani ya huyo mtu kuna roho ya ushindi. Na hii haswa ndio sababu nikafundisha kwamba ni vizuri mtu aliyemwamini Kristo kuamini kwamba yeye ni mshindi. Tuna mfano rahisi sana wa mtu mmoja alikuwa anaitwa Samson. Samson alikuwa ni mshindi. Hata walipomtoboa macho walidhani kwamba wamemmaliza, lakini kwa sababu ndani yake alikuwa na nguvu ya ushindi, alijua kuna siku nitapata upenyo na nitashinda. Na siku ilipofika Samson akashinda. Kwa wewe mtu wa Mungu, usijione kwamba wewe ni mtu wa kushindwa. Amini kwamba kwa sababu una mshindi ambaye ni Yesu ndani ya maisha yako, na wewe ni mshindi katika maisha yako. Mungu akubariki, mshindi katika Kristo Yesu.
Kwa majina yangu naitwa Rehema Joseph, ni mshirika wa kanisa la EAGT Mererani lililopo mkoa wa Manyara. Namshukuru Mungu kunipa neema kuwepo ibadani siku ya leo, na katika ibada ya leo nimejifunza kwamba mimi ni mshindi. Namshukuru Mungu kwa sababu ameniwezesha kuwa mshindi juu ya dhambi. Na katika Isaya 54 kama tulivyojifunza kwamba tutakuwa mbali na kuonewa. Hatutaweza kuonewa na shetani na mapepo wala na majeshi yake, na adui zetu hawatafanikiwa kwa sababu sisi ni washindi. Tumepata neema baada ya kuokoka kuwa washindi. Kwa hiyo nakushauri wewe mtazamaji unaotazama wakati huu kwamba unapookoka na kumwamini Yesu unafanyika kuwa mshindi. Kwa hiyo nguvu ya ushindi tunaipata kwa Yesu. Baada ya kuokoka utashinda juu ya dhambi, utashinda juu ya afya yako na katika uchumi na katika mambo yote utakuwa mshindi. Ni hayo tu katika jina la Yesu, amen.
Jina langu naitwa Thomas Edward, ni mshirika wa kanisa la EAGT Mererani mkoa wa Manyara. Katika somo la leo la ushindi, kwa kweli tumejifunza ushindi, sisi ni washindi. Kwa Mungu amekuwa mshindi na sisi tumekuwa washindi. Tumejifunza neno la ushindi kwa kweli, na mtazamano nitazama kupitia chaneli hii kwamba na kuambia na wewe pia ukimwamini Yesu Kristo na wewe utakuwa mshindi katika mambo yote, katika kiuchumi na kimaisha kwa ujumla. Utajifunza na utakuwa mshindi katika maisha yako. Ninakusihi mtegemee Mungu katika maisha yako na wewe utakuwa mshindi. Amen.